Yes bana, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Hii hapa ni Kasi Media, jina langu kutoka Galaxy 96. Of course bana, leo niko na Nuh Mziwanda. Brother, mambo vipi?
I'm good.
Uko fresh?
Yeah, niko poa.
Pembeni bwana hapo uko na baby mpya. Ndo baby tena.
Yaani unaona sasa hilo ndo balaa. Jamani, sijasema huu kama ni mwanamke wangu, sawa, sijawahi kutangaza au kusema chochote. So yeah.
Kuna watu wako wanataka mfahamu mtu ambaye uko naye pembeni hapa.
Rebi ni new artist, ni msanii mpya, nimefanya naye ngoma inaitwa Relax, umeelewa? Kwa hiyo nachokiomba tu mimi kikubwa kwa mashabiki zangu, asilimia kadhaa waweze kupokea kazi yake. That's it. Yeah.
Baby, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Yeah, niko fresh.
Bana, Nuh Mziwanda unamzungumzia vipi sasa?
Ni rafiki yangu.
Ah.
Mm.
Bwana, kuna watu wanasema kwamba new couple in town.
No.
Kabisa.
Sio kweli. Hao ni watu mwanadamu lazima aongee.
Ah.
Lakini mimi ndo naongea ukweli.
Experience ya kufanya kazi na Nuh Mziwanda iko vipi sasa?
Ni nzuri. Mm.
Safi.
Safi sana.
Bana Nuh, turudi bana kwenye watu wanasema kwamba Nuh bwana sasa hivi uko kimya sana. Hivi hapa katikati kutokea mambo gani bwana? Watu wamekumisi mjini.
Okay, labda niseme na tayari na video tatu na Anskana, nataka kuachia album pia. Alafu mimi ndo msanii ambaye nitakopo albamu yangu ina video zote kwenye album. Ujue wasanii wengi sasa hivi wanaachia album, lakini inakopo kwenye album kuna video chache za kutambulisha album. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye albamu yangu itakopo ina video nyingi kuliko ni audio. Umeelewa? Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo afu video zote zimenyoka. Kwa hiyo mashabiki wa Nuh Mziwanda, watu wanaofuatilia mziki wa Nuh Mziwanda tangu ameanza mziki, yeah, Nuh Mziwanda anakuja na vitu vizuri kwa ajili yao.
Nuh Mziwanda siku zote ni msanii ambaye tunamfahamu akitulia na achia kazi kubwa sana ambazo zinafanya vizuri sana. Kuna kazi ambayo alishawahi kufanya na Alikiba ambayo mpaka sasa hivi nadhani iliweka historia kubwa sana kwako.
Kuna collab tena pia na Ali. Kwa hiyo kwenye hiyo album kuna ngoma na Ali pia. Kwa hiyo watu wajue hivyo.
Unajua watu mashabiki wengi sana Tanzania, hasa mashabiki wa Alikiba wengi wanajua kwamba kuna stories zilikuja wakasema kwamba wewe utasainiwa King Music kama msanii wa King Music. Hivi zile stories zilishia wapi wewe na Alikiba kusainiwa kwenye lebo yake?
Okay, ni ukubwa, yani labda niseme Ali mi kuna kitu aliniambiaga, akaniambia Nuh ni mkubwa sana sababu ujue mimi na produce mziki, umeelewa? Ehe, naandika mziki, umeelewa? Kinachoweza kufanyika kwenye muziki naweza kukifanya. Kwa hiyo Ali aliniambia Nuh, nikikuweka Kings sio level hiyo ambayo we inabidi uwe. No way inabidi uwe na Kings zako. Umeelewa? Kwa hiyo huo ushauri alinipa ambao niliufanyia kazi pia, nikaona hadi Ali kasema hivyo means na deserve, umeelewa? Kwa hiyo ile project ya Jike Shupa tangu tunairekodi na kufanya vitu vingine, Ali aliona kila kitu kwangu na ukubwa wangu na kila kitu. Yaani nahisi labda ni utofauti na wasanii wengine ambao kawahi kufanya nao kazi. Umeelewa? Ya, kwangu mimi ilikuwa poa, naona kabisa da huyu jamaa, sababu yeye mwenyewe mi Ali tulikaa tuliongea tu, akaniambia Nuh, yani wewe hufai kuwa Kings. Akaniambia hufai wewe, inabidi uwe na Kings ya kwako wewe.
Uwe na lebo yako.
Ewa, umeelewa? Kwa hiyo si kama haikuwezekana mimi kufanya kazi na Ali, iliwezekana, lakini kutokana na sababu ya uwezo wangu ulikuwa mkubwa sana kwa ajili ya kufanya vitu vingine na kupush mziki wangu.
Okay, sawa. Kuna hivi kutokana na kauli yako wewe unataka kuniambia kwamba wasanii kama Lava Lava, Zuchu, Tommy Flavour, kina Kili, kina Ibra ni wasanii wadogo ndio maana hapo kwenye lebo.
Au ni wasanii wakubwa, sio wasanii wadogo. Lava Lava ni msanii mkubwa, Tommy, wote I love them, wote nawapenda, umeelewa? Lakini Ali unajua muziki kila mtu ana feel kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake kukipeleka kwako au kukipeleka kwa mashabiki. Lakini Ali alionyesha kabisa, hakuonesha ule uwali kiba kwangu, alionyesha ule uwali mtoto wa Kariakoo kuwa mtoto wa Uswahilini, kuwa no, you deserve kitu fulani kukifanya katika industry ya muziki wako, sababu ukiangalia hata wasanii A-list ni wako wachache. Kwa akaniona kabisa katika A-list na yeye akiwepo na Nuh Mziwanda pia anaweza akawepo. Yeah man.
Sio kwa ubaya. Kuna watu ambao majuzi kati baada ya couple ya Harmonize na Kajala kurudiana, watu wali connect dot wakasema kwamba tutegemea labda na Nuh Mziwanda siku moja atakuja arudiane na Shilole. Hivyo watu ambao walikuwa wanafikiria vile, una majibu gani ya kuwapa sasa?
Simtaki, sitaki kumsikia, simpendi, Simfeel, hana mahamasisho ndani ya moyo wangu, hana matashtiti ndani ya moyo wangu kama ilivyokuwa zamani.
Shilole.
Ilikuwa zamani.
Kili kabisa kumrudisha kwa sababu
Never, never ever. Niliongea, nilivyoongea ukweli wangu mara ya mwisho, ule ndio ulikuwa ukweli wangu kwa ajili ya tuseme nini? Kusema kutengeneza.